Sikuamini kwanza niliposikia taarifa za msiba. Nilikuwa najua anaumwa kwa sababu nilikuwa sehemu ya watu wa karibu ambao tulitaarifiwa kuhusu kuumwa kwake na kupelekwa kwake nje kwa ajili ya matibabu. Lakini ilikuwa tunajua tu kwamba ni mtu ambaye atakwenda, atatibiwa, atarudi. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea mwili wake. Kwa hiyo taarifa ile ya msiba sikuiamini, kwa kweli sikuamini. Ilichukua muda, na hata kama watu wanafuatilia mitandaoni ilinichukua muda sana hata kupata cha kuandika. Manake ni mtu ambaye ni generation yetu, ni kizazi chetu. Mimi Mafuru anazidi miaka 4 tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ulitegemea kwamba mtaendelea kuwa pamoja kwa ajili ya harakati za kuibadilisha nchi yetu kiuchumi. Na pili, Mafuru ni miongoni mwa vijana ambao baada ya uchumi wa nchi yetu kubadilika kutoka kwenye uchumi unaoshikwa na dola kwenda kwenye uchumi ambao unaongozwa na sekta binafsi, ni miongoni mwa vijana ambao walijitokeza mapema. Kwa hiyo sote tukiwa vyuoni tulikuwa tunamtazama yeye kama role model wetu, kwamba tunaweza kuwa kama yeye alipoenda mpaka kuwa mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Na mimi binafsi nimekutana naye kwenye shughuli za bunge. Nilipokuwa mbunge nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali PAC, na yeye aliteuliwa kuwa msajili wa hazina, Treasury Registrar, kipindi ambacho tunasukuma sana maboresho ya ofisi ya msajili wa hazina, sheria mpya, ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao tufanya kazi pamoja. Lakini pili ilikuwa ni kipindi ambacho tunapambana ili serikali ilipe mikopo yake kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nakumbuka kuna nyakati serikali ilichukua mikopo mingi sana kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kujenga UDOM, kujenga jengo la TAKUKURU, kujenga jengo la usalama wa taifa, kuwanunulia polisi magari na kadhalika. Kwa hiyo mikopo ile serikali ilikuwa inagoma kulipa kwa sababu baadhi ya mikopo ilikuwa inatokana na maagizo ambayo hayakuendana na mikataba ambayo inashikika. Sasa wakati akiwa msajili wa hazina na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC pamoja na wenzangu wakina marehemu Deo Filikunjombe pamoja na marehemu Likwelile, ndio kipindi ambacho tulikaa na kupata makubaliano ya pamoja ya serikali kulipa mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini serikali ilikuwa haina pesa, na majadiliano ya mimi na marehemu Mafuru yakaja na wazo la serikali itoe hati fungani maalumu kwa ajili ya kulipia hii mifuko, na makubaliano yakawa yamefikiwa, ikasainiwa, lakini haikulipwa mpaka mwaka 2022 ndio ile hati fungani ilikuja kulipwa, wakati ya Mafuru akiwa ni kamishna wa sera wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio tu tulikuwa tunamuona kama role model kwa vijana wa rika letu, kwa sababu ametuzidi kidogo, lakini pia tulikuwa tunamuona kama yani alikuwa ni mtu ambaye ana mchango ambao unashikika kwenye nchi yetu, na ametangulia mbele ya haki akiwa kwenye kazi kubwa sana ambayo anaifanya ya kuandika kwa dira mpya ya maendeleo ya taifa. Na mara ya mwisho nimekutana naye kikazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye mjadala wa dira ambapo yeye alikuwa ni moderator na alituomba twende kutoa mawazo kuhusiana na dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo unaondokewa na mtu ambaye yuko kwenye jukumu zito kama hili na mtu wa rika lenu, uchungu ambao unaupata unakuwa ni uchungu mkali sana, lakini hatuna namna. Tumefunzwa kwenye dini zetu kwamba tukubali yote yanayotokea, tumshukuru Mungu, maana wote njia yetu ni hiyo hiyo. Naamini kabisa kwamba ndugu Mafuru ameacha urathi ambao unashikika kwenye sekta binafsi na sekta ya umma, na ni wajibu wetu sisi ambao tulibakia kuendeleza yale mema ambayo aliyafanya, na tumtakie Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Ni kipigo kikubwa kwa kizazi chetu, kwa sababu sio tu amefariki mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango, lakini Kwa sisi kizazi chetu hiki cha watu wa miaka ya 70, tuliozaliwa miaka ya 70, ni kipigo kikubwa sana kwa sababu tumeondokewa na mmoja wetu, mtu ambaye tuweza kuwa tunakaa pamoja, tunajadiliana, na mtu mwenye heshima sana. Mafuru kuna nyakati anakushirikisha kwenye jambo ambalo unajiuliza sasa huyu ananishirikisha mimi kwa ajili ya nini? Kwa mfano alitoka kwenye sekta ya umma mwaka 2016 kama nakumbuka vizuri. Halafu mwaka 2021, 22 akawa anarudi kwenye sekta ya umma. Nakumbuka siku moja alinipigia tu simu, akaniambia Zitto bana tuonane, tuzungumze kidogo. Tukakutana, tukajua labda ni mazungumzo ya kawaida ya vijana. Akaniambia naomba unishauri, nimeombwa nirudi public sector, sekta ya umma, lakini sijui kwa nafasi gani, wewe unanishauri vipi? Sasa ushauri wangu mimi, yani kwanza nilicheka kwamba sasa Lawrence, mimi hata nikushauri, yani hapa nakushauri ni mimi nikushauri nitakwambia njoo ACT. Sasa wewe unanishaurisha mimi wewe uende kwenye sekta ya umma. Akasema ni muhimu, nachukua maoni ya watu tofauti tofauti, mnaonaje, kuna matumaini, hakuna matumaini, nifanye nini kwa sababu nilikuwepo huko, najua vitu vya kubadilisha. Tukajadiliana mambo mengi na hatimaye tukakubaliana kwamba ni vema urejee, na mmeona namna ambavyo ameirudisha tume ya mipango pamoja na wenzake, na ameacha legacy kubwa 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 sana. Ni msiba mkubwa sana kwa kizazi chetu, msiba mkubwa kwa taifa, lakini kwa kizazi chetu ni msiba mkubwa sana kwa kweli.